Ipo siku watu watajaa nyumbani kwako, nyuso zao zikiwa zimekosa furaha, simu wameziweka silent, na wengine wakivalia nguo nyeusi, na mazungumzo yapo yatakuwa ni mazungumzo ya chini chini sana, yani watu wakiwa wananong'onezana, na watu watakuwa wakisema tunausubiri mwili wa marehemu, huku michango midogo midogo ikiendelea kwenye daftari. Na hiyo siku hawatataja jina lako, cheo chako, au hata hilo jina unalotambia kwenye mtandao wa kijamii. Jina pekee watakalolitumia ni jina la marehemu tu. Na hapata kuwa na stori za bata tunalianzia wapi, weekend hii tunaanzia kitambaa cheupe au wapi. Stori pekee zitakazokuwepo ni tunauhifadhi wapi mwili wa marehemu na tutazika saa ngapi. Na kinachosikitisha zaidi ni kwamba wale watu ambao watakuwa wakihangaika na mwili wako ni hawa ambao leo unasema sio type yako.
Kama wengi tulivyopata taarifa juzi ya msiba wa ndugu yetu, kijana mwenzetu, ndugu yetu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi hapa, Charming Charles. Kila mtu alikuwa shocked, kila mtu alishindwa yani hata kuelezea kwa mtu mwingine kwamba kinachoendelea ni hiki na hiki. Ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu unajua mtu unayemjua akifariki ni ngumu sana kuipokea ile hali kama ni hali ya kawaida, lakini ikifika muda unatakiwa ukubali kwamba kilichotokea kimetokea na huwezi kukibadilisha, lakini unamwombea heri kwa sababu wanakokwenda hatujui. Unaomba heri huko ikawe heri kwa ndugu zetu ambao wametutangulia. Sasa mi niseme tu hakuna ambaye aliiona hii taarifa, yani hakuna ambaye alikuwa anahisi inaweza ikawa hivyo, ila kila mtu anatamani kushiriki mazishi ya ndugu yetu Charming Charles. Rest in peace our brother. Taarifa ni kwamba taarifa hii imetoka kwenye familia ya Charming Charles. Ratiba ya mazishi yake ni siku ya Alhamis kwa maana ya Septemba 21 mwaka huu 2023, na niseme tu mazishi yamesogezwa mbele kutokana na mambo kuwa nje ya uwezo wetu, lakini pia kwa mtu yeyote ambaye atahitaji kushiriki mazishi ya ndugu yetu Charming Charles, mazishi yapo nyumbani kwao hapa hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Jet Lumo, ni kule karibu na uwanja wa ndege. So kwa mtu yeyote ambaye anataka kushiriki, basi anaweza kushiriki pamoja nasi kule nyumbani kwao Jet Lumo. Lakini pia kitu kingine cha msingi ambacho natakiwa nikwambie kwa hivi sasa ni kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na msiba huu na anataka kuchangia kitu chochote alichonacho, chochote ulichonacho, umeguswa na msiba wa ndugu yetu Charming Charles na unataka kuchangia ili mradi tu ushike mkono familia yake, basi unaweza kuchangia kupitia namba 0747 09 60 73, yani 0747 09 60 73, na jina litakuja Laila Kusi. Yes, Laila Kusi ndio jina ambalo litakuja. Na kwa yeyote yule ambaye anataka kufika msibani, ni kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba msiba uko nyumbani kwa kina Charming Charles Jet Lumo, na ukitaka kufika nafikiri unaweza ukatutafuta Rick Media kwa maana ya kutu DM, tukajua namna ya kukuelekeza mpaka kufika nyumbani kwao. Bwana ametoa na Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Rest in peace Charming Charles na wote waliotangulia. Natamani kuona msemo wake wowote ambao unaukumbuka, wowote ambao umewahi kusikia kutoka kwake Charming Charles, ukaniachia hapo chini kwenye comment. Sisi sote ni wamoja na njia yetu ni moja. Ametangulia, sisi tuko nyuma yake, tutafuata. Lolote ambalo unakumbuka amewahi kukujenga nalo kwenye misemo yake ambayo alikuwa anaifanya huko TikTok, basi niachie comment yako hapo chini ili sote kwa pamoja tumuenzi ndugu yetu Charming Charles. Natamani kuona chochote ambacho unakikumbuka. Mimi nakumbuka vingi sana, nikisema niviseme nitashindwa kuvimaliza. Nakumbuka vingi sana, lakini siku zote alikuwa ni mtu wa kutusisitizia kwamba Tuwe watu wenye kupendana, hii dunia tunapita, na ni kweli hii dunia tunapita. Hilo nalikumbuka sana kutoka kwa ndugu yangu Charming Charles. Wewe unakumbuka nini kutoka kwa Charming Charles? Niachie hapo kwenye comment ili tujumuike kwa pamoja kumuenzi kaka yetu, ndugu yetu, mdogo wetu, kipenzi chetu Charming Charles. Lolote ulilo nalo, wewe uliyemwona TikTok, wewe uliyemwona Instagram, wewe uliyemwona kupitia Rick Media, natamani kuona comment yako, kile ambacho unakikumbuka kutoka kwake. Drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry na nashukuru kwa muda wote ambao tulikuwa pamoja na Charming Charles hapa duniani, lakini pia hapa ofisini kwetu. Wewe unashukuru kwa nini kutoka kwa Charming Charles? Niachie comment yako. Bye bye.